Na kama wewe ni mfuatiliaji wa rapa wa Marekani P.DIDDY, stori zimekuwa zikiwa stori na amekamatwa sasa hivi ako jela, mashtaka yake ama anaendelea kusikiza mashtaka. Kuna kesi ingine imeibukia, imesemekana ya kwamba amejaribu kuomba dhamana, yani amejaribu kuomba dhamana ya tatu. Ya kwanza aliomba ikakata, ikafeli. Ya pili aliomba ikafeli, na hii imekuwa ni mara ya tatu ameomba tena dhamana ya kufunguliwa ama kuachiliwa, lakini imeshindikana. Na pia mahakama imetoa oda ama imeamuru ya kwamba hakuna, kwa sababu P.DIDDY yeye alikuwa anaomba kama anaweza pata familia ifanye nini, ikuje kumuona, kumwangalia, wapige story hapa na pale, na mahakama imesema kwamba hakuna mwanamke yoyote ambaye sio kwa familia yake watakuja kumwangalia na kupiga story, labda kama ni familia yake ama ni watu wa karibu ambaye ameishi na wao pale Miami, mahali unajua P.DIDDY anaishi Miami, Marekani. Sasa mahakama imeamuru ya kwamba ama imesema watu ambao wanaruhusiwa kukuja kumuona na kuzungumza ni familia yake ama ni watu ambao wameishi na yeye karibu pale Miami, lakini sio wale wanawake ambao hawana mahusiano na P.DIDDY. Hiyo ni jambo lingine limejitokeza kwa P.DIDDY. Kwa hivyo kila siku, kila ukicha, stories zinaendelea kukua story. P.DIDDY bado yuko gerezani na mawakili wake ama malawyers wanajaribu kukata rufaa ndio kesi yake iweze kusikilizwa. Wanaomba dhamana, imeshindikana. Kwa hivyo kama wewe ni ulikuwa ni shabiki wa P.DIDDY, story zinaendelea kwa story na utaendelea tu kusikiza story mingi kumhusu yeye, na bila shaka utajua mengi.